Sugu, habari za jioni.
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Ijumaa. Jumaa imekuwa nzuri, Ijumaa imekuwa tulivu. Nazungumza nawe kama ulivyoona, tuko Chamazi Complex kuja kushuhudia mechi yetu ya NBC League kati yetu na Ruvu Shooting.
Utakuwa mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mzuri, utakuwa na mchezo wa ushindani kwa sababu naamini kwamba Ruvu Shooting haiko katika hali nzuri. Yuko katika hali ambayo ya kushuka daraja, kwa maana kwamba anaweza kujitetea, akipata matokeo mazuri anaweza kupata nafasi hata kwenda playoff. Kwa hiyo kwamba binafsi mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa upinzani, lakini sisi kama Simba tunataka kumaliza ligi kwa heshima, na ndio maana tuona kwamba tumekuja hapa kama mashabiki, kazi yetu kuja kusupport team ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa.
Unauona mchezo Simba anauhitaji kwa kimatokeo?
Ya, kimsingi kwamba sisi tunahitaji kimatokeo kwa sababu kwamba unapomfunga mtu maana yake kwamba unapata pointi 3. Maana yake kama ulikuwa na pointi 57 utakuwa na 60, ukiwa na 60 unakuwa na 63. Kwa hiyo kwamba ukiuliza Simba unaona kwamba tuna haja ya mchezo na ndio maana tukafika. Maana yake kwamba tungekuwa tuna haja ya mchezo hatuhitaji, tungekuwa hatuna sababu ya kufika Chamazi Complex. Maana yake umeona kwamba tumefika na mashabiki tupo na timu imeshafika kiasi kwamba inaonyesha dalili kwamba hii mechi sisi tunahitaji kama Simba Sports.
Lakini ukiangalia tu jiografia ya mazingira haya imekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tumezoea. Mashabiki ni wachache sana. Hii inachagizwa na kuto kufanya vizuri kwa msimu huu, mashabiki kama vile wamepeperuka.
Ni kweli kwamba lazima nikiri kwamba kutokuwa na mashabiki wengi kwa sababu kwamba lazima tukubali kwamba msimu haukuwa mzuri kwetu sasa hivi. Maana yake umeona kwamba NBC ligi ndio hivyo mpaka hivi sasa bado tunachechemea, wenzetu wana asilimia kubwa kuwa mabingwa, lakini bado hawajawa mabingwa kwa sababu ili uwe bingwa maana yake kwamba ligi lazima ishe au uwe na pointi nyingi ambazo mtu mwingine hawezi kuzifikia. Juzi tumetoka kucheza Azam Federation Cup, tumepoteza, maana yake kwamba tumetoka kwenye mashindano. Juzi juzi tumetoka katika klabu bingwa barani Afrika robo finali. Kwa hiyo kwamba lazima nikubali kwamba msimu haukuwa mzuri. Kwa hiyo kwa mashabiki kidogo najua kwamba lazima wayumbe. Sisi tulobaki ni wale wafia timu ambaye sisi vyovyote itakavyokuwa tunasema Simba ndio timu yetu. Maana yake kwamba jua na Simba, mvua na Simba, tutalia na Simba, tutacheka na Simba. Maana yake ule msemo unaosema kwamba tukicheka tutacheka pamoja na tukilia tunalia pamoja, na ndio huu ambao sisi umesababisha kwamba kufika katika uwanja wa Chamazi Complex.
Kumekuwa na vuguvugu chini ya kapeti huko kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Simba, wanasema kwamba wameandika barua, wengine wanahitaji kuondoka, wengine wameomba leo wasiwepo katika kujumuisha katika kikosi. Ni kuorodheshea wachezaji ambao waliweza kuandika barua. Onyango Ochieng yeye ameandika barua, anahitaji kuondoka klabu ya Simba, pamoja na Moses Phiri. Inonga yeye amesema kwamba mchezo huu hataki kucheza, ameomba mapumziko. Chota Clatous Chama naye pia vile vile. Kwenu hii mashabiki wa Simba, kumekuwa na mgagaziko hii, huende kawa ndo dalili ya mvua ni mawingu.
Lazima niseme kwamba Simba ina pati yake. Mimi kama mshabiki na pati yangu na management ina pati yao. Kwa hiyo swali lako ni zuri, mimi nafikiri kwamba kwenda kumuuliza CEO wa Simba ndio angekuwa na majibu sahihi kulijibu hilo ambalo ulioniuliza. Kwa hiyo nasema mimi kwangu binafsi ni ngumu sana kujibu hilo kwa sababu sasa hivi tumekuwa na maisha ya mitandao sana. Na kila mmoja kwenye mtandao anaandika kile ambacho anachojisikia kufanyaje kuandika. Kwa hiyo mimi nikushauri swali kama hili nafikiri muulize Imani Kajula, atakuwa na majibu sahihi. Mimi siwezi kujibia hilo sana.
Endapo ikitokea Moses Phiri na Onyango wakaondoka, haya tunayosema hapa.
Simba ni klabu kubwa na wachezaji wengi wameshapita, maana yake kwamba Onyango akiondoka atakuwa sio wa kwanza, Onyango akiondoka akibaki atakuwa sio wa kwanza. Unajua Simba imeanzishwa 1936, maana yake kwamba kuna wachezaji wengine walicheza wameshakufa, kuna wachezaji wengine wamecheza wameshaacha Simba. Kwa hiyo ukisema kwamba Onyango anaondoka, ukisema Onyango abaki, akibaki sisi kama mashabiki wa Simba kazi yetu kumpa support. Akisema Onyango mimi naondoka, hiyo maisha yake mengine.
Tuhamie upande wa pili, jirani zenu bwana wameshinda goli 2 dhidi ya Marumo. We kama mwanachama wa Simba una nini cha kuambia? Pongezi labda?
Binafsi kwangu sio pongezi. Ni mtu ambaye nimeshakula kiapo katika maisha yangu, siwezi kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans. Moja, walichofanya cha ajabu kwangu mimi hakuna.
Wameshinda lakini mchezo wa nusu finali dhidi ya Marumo hapo.
Ili wakitaka kuvunja rekodi ya kwetu sisi ni kuweza kuchukua ubingwa wa FA.
Lakini inaonekana dhahiri wa shahiri kwamba nafasi hiyo wanayo kuleta kombe hapa.
Sawa, kama watachukua kombe wache wachukue, kwamba watakuwa wao wamecheza pati yao vizuri na ndio maana wamechukua ubingwa. Kwa hiyo kwamba ukisema mimi nimpongeze, mimi siwezi kuwapongeza. Unajua, ngoja nikwambie, Simba wa kweli ambaye anafahamu football kwenye nchi hii hawezi hata kukaa siku moja kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ukiangalia history vizuri, ukiangalia rekodi vizuri ya football kati ya sisi na Yanga, sisi tumefanya mambo makubwa sana katika mpira kwenye nchi hii. Lakini cha ajabu waandishi hamjachukua nafasi hii kuwauliza Simba, je, mnawapongeza Yanga? Kuwauliza mnawapongeza Simba? Je, kupongeza. Sasa nikwambie 1993 sisi tumecheza finali Ya kombe la CAF, maana yake kwamba hivi sasa ndio inaitwa kombe la shirikisho. Dar es Salaam Young Africans kuna kijimbo ambacho mimi mpaka leo sipendi kukiimba, lakini kinaniumiza sana. Tunafungwa goli la pili, walisema uzalendo umetushinda. Vipi leo mnatuambia sisi tuna wazalendo tuwasifie? Katu abadan bin jalali ikram bisma bikala. Kwangu binafsi kama Kisugu hakitawezekana hicho kitu, hata ukichukua kombe la dunia.
Ukiachana na ushabiki, tukizungumza football, huwezi ukawapa hata pongezi?
Mimi ukija katika upande wa Yanga na kuwa shabiki, sio mtu wa mpira. Yaani ukishanizungumzia Yanga, mimi nahama kwenye mpira naingia kwenye nini? Ushabiki. Na ndio maana ushabiki huu unanipa nafasi kuto kuwapongeza. Nimesema katu abadan bin jalal ikram. Ni maneno ya Kiarabu, muulize mtu katika haya maneno ya Kiarabu Kiswahili na maana gani? Mtu akisema katu abadan bin jalal ikram bismi rabbikal ala, kamuulize mtu bwana, Kiswahili ya maneno maana yake nini?
Ataniambia.
Atakwambia maana yake. Haitatokea.
Wewe unavyokiona kikosi cha Simba, ni sehemu gani na sehemu gani inahitajika kufanyiwa maboresho?
Kwanza ninachoamini kwamba swala la maboresho ni swala la kitaalamu zaidi. Na ndio maana kwamba siku zote mwanzo wa ligi, mwisho wa ligi, mwalimu anakwenda na ripoti yake. Maana yake kwamba hii ripoti inakwenda kwa management kwamba nimeona timu mwanzo imefanya hivi, imefanya hivi, marekebisho yanafanya hivi. Si umeelewa vizuri? Lakini binafsi kila mmoja anajua Simba inahitaji kwenda kufanya usajili. Na nina imani kwamba Simba ina viongozi makini, ina watu ambao wanajua football kwa sababu wametuheshimisha sana katika bara la Afrika viongozi wa Simba, japokuwa watu hawataki kuzungumza. Ndio timu pekee ukiangalia kwenye namba za Afrika tumeweza kudumu kucheza nusu finali, robo finali ya klabu bingwa barani Afrika takriban miaka 4 mfululizo. Na hii ndio game standard yetu kuwa klabu ya 9 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Hapa lazima katika yengo waandishi nendeni mkasemee ili Watanzania watu wa mpira waweze kufanyaje? Waweze kujua. Kwa hiyo kama kuna maboresho, sio kama maboresho yapo, lakini technical bench watakuwa na utaalamu zaidi wa wapi fanyika marekebisho kuliko mimi maoni yangu. Kimsingi tu niwaambie wana Simba, muda huu inatakiwa subira, muda huu inatakiwa busara, kwa sababu kama tukilia tunalia wote na kama tukicheka tunacheka wote. Tunakubali kwamba msimu umekuwa mbaya, kimsingi inatakiwa kwamba kwenda kupeleka maoni yetu kistaarabu kwa management ili kuhakikisha tunakwenda kuitengeneza Simba bora. Na naamini na hii iweke iwe kama ushahidi mwakani uje kuniuliza, Simba Sports inakwenda kufanya maamuzi magumu, Simba Sports inakwenda kufanya usajili wa kishindo, Simba Sports inakwenda kujenga kikosi ambacho naamini 23 24 Simba ile ambayo kila mwana Simba anaitamani kuiona itarejea. Simba ya mataji itarejea. Simba ya kucheza nusu finali klabu bingwa Afrika itafika. Unajua shida iliyokuwepo hii leo, watu wanashindwa kuambizana ukweli kwenye nchi. Na mara nyingi nakwambiaga ndugu yangu, nyinyi wanahabari, kuna sehemu ambapo sisi Simba mtendei haki, japokuwa mnalalamika, nasema Kisugu mara nyingi unapenda kutusema, lakini ukweli upo. Sikuanza kusema mimi, ukweli huu alianza kusema Mungu aliposema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Mungu aliyaona haya mambo kabla dunia haijafanyaje, wanadamu hawajaja. Nendeni mkawambie Simba itabaki kuwa klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Haiwezekani kwa haya ambayo wenzetu wanafanya kwa muda mchache yaonekane Simba hakuna jambo lolote la maana. Leo nimesikiza chombo kimoja cha habari kwa sababu tu ya itifaki, siwezi kukitaja mbele yenu ya kamera, wamezungumza eti Simba wajifunze kwa Yanga. Why? Nini?
Huwezi kuzungumzia mimba.
Mengi wanasema swala la football ya Simba eti wajifunze kwa Yanga. Mtu ambaye aliyepata ganda la ndili ya teleza toka 1935 mpaka 2023 ndio kwa mara ya kwanza anacheza mashindano nusu finali ya shirikisho. Alafu mtu ambaye aliyecheza finali ya shirikisho, mtu ambaye aliyecheza robo finali ya klabu bingwa. Maana yake kwamba nendeni mkawaambie tofauti ya klabu bingwa na shirikisho nini, si ndio? Anaambiwa huyu ajifunze kutoka kwa huyu. Waandishi amtetendee haki, mnatuonea. Lakini otherwise nyinyi ndugu zetu tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa sababu tunajua binadamu hakuna makamilifu ambayo yalokamilika. Kuna mapungufu yake na huyu atakuwa mapungufu. Lakini kimsingi lazima niseme tunakwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Niwaambie wana Simba wenzangu, wawe pole sana, najua na maumivu. Maumivu waliokuwa nayo wao ndio maumivu waliokuwa nayo sisi. Lakini sasa mwisho wa siku huwezi mtu kumsusia Simba yako. Na ndio maana sisi, mimi na ndugu yangu hapa na wanachama wengine tumekuja kuipa support team.
Zungumza na wale mashabiki ambao kutoka kule Mtwara mpaka kufika hapa Dar es Salaam waliokuwa wanaizumia gari ya Simba, una nini cha kuambia?
Binafsi naweza kusema kwamba kuzomea kuna namna mbili.
Inawezekana kuna namna ya kuzomea kuharibu, pia kuna namna ya kuzomea kujenga. Kuna mwingine akizomewa anaweza kakaa akisema mindset yetu, kwa nini yule shabiki amenizomea? Anasema kwa sababu yule shabiki hajapata matokeo mazuri, amezomea. Na kuna kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Mmoja ya kuzomea, aniye kuzomea anaamini kwamba yule ambaye aliyemzomea kuna kitu alihitajika kumpa. Kwa hiyo ameshindwa kumpa kile kitu, na ndio maana sababu inampeleka kwenda kufanyaje? Kumzomea. Maana yake kwamba huyu kitu ambacho anachotegemea kukipata kutoka kwa yule angekuwa amekipata, huku kuzomea angekuwa hakupo. Kwa hiyo kuna kuzomea inawezekana kwamba kwa kujenga, kuna kuzomea inawezekana kwa kubomoa. Naamini mashabiki wa Simba wanawapenda sana wachezaji wao. Naamini mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao. Kuzomea kule kulikuwa namna ambapo wanapeleka ujumbe na kuwakumbusha kwamba sisi tunahitaji kitu kutoka kwenu, kitu ambacho nyinyi hamjatupa.
Lakini
Niwaambie tu wawe wavumilivu. Siku zote ukiona chungu sana inatawala, basi jua tamu inakaribia.
huoni kwamba labda wamefedheheshwa?
Binafsi kwangu haiwezekani kufeshesha. Huko ni tafsiri. Huko ni kutafsiri. Na ndio maana nikasema ukiona mtu anakuzomea, maana yake alitarajia kuna kitu akipate kutoka kwako. Kile kitu ambacho wewe hukumpa ndio kinampelekea sababu ya kufanyaje? Akuzomea. Sasa cha kufanya, nenda kampe kile kitu uone kana kwamba atakuzomea. Kwa hiyo kuna kuzomea kwingine sio kukufedhesha, kuna kuzomea kwingine ni kukukumbusha majukumu yako, kukukumbusha kile kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Salama kabisa, habari yako?
Ni shabiki ama ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Leo mnaingia dimbani kucheza na Ruvu Shooting. Unadhani kwa upande wako utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri kutokana na Ruvu Shooting sio timu mbaya, ila ni matokeo ya mpira hapa walipokuwepo, na Simba nayo sio timu mbaya kama watu wanavyofikiria, wanavyodhani. Siwezi kusema kama Simba imefanya vibaya, kwa sababu hata wewe ndugu mwandishi, Simba kutolewa na Wydad, Wydad ni bingwa, jambo ambalo kila mtu alikuwa alitarajia kwamba Simba ataenda kufungwa goli moja kule. Kila mtu alikuwa anajua tayari mchezo umeishia Dar es Salaam na tayari Simba hao wameshatoka. Lakini nipende kusema kwamba mpira una matokeo. Matokeo ya mpira huwa yanauma sana. Lakini inafika wakati watu wa mpira wana take hizo, wanaendelea na vitu vingine. Mimi ni washauri tu mashabiki wa Simba wawe watulivu, waiamini timu yao. Tunaenda kufanya mambo mazito makubwa, na nafikiri utakuja kama alivyosema ndugu yangu Kisugu kusema hatuwezi kuzungumzia mimba au mtu anayekwenda kujifungua kesho kutwa, huwezi kujadili mtoto, lazima ujadili mimba. Unapojadili mtoto ni kwamba tayari unakuwa ushajua kwamba yule ameshajifungua. Kwa hiyo haya yote tuyaache, tukutane wana Simba pamoja, tujenge Simba yetu, na imani mambo yatakuwa mazuri.
Jiografia tu ya mazingira ya hapa, mashabiki wamekuwa wachache sana. Kwenu nyie wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kwenu hii haiwaathiri chochote?
Sisi haituathiri kwa sababu tumeshayazoea haya magumu. Nafikiri kuna kipindi tulikaa karibu miaka 4 hatujafanya chochote. Na tulikuwa tunakuja uwanjani, tunafia timu. Kwa hiyo sasa hivi tunaona vitu vya kawaida. Ndio maana hata uliponiuliza nikakwambia Simba haikufanya vibaya. Ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo kuna watu wanafuata upepo. Wanaofuata upepo unawaacha, lakini wale ambao wamestick kwenye msimamo wanaendelea na msimamo.
Shukrani.
Asante.